Labda mna chochote cha kutuambia, labda kama mrejesho kilichotokea huko?
Okay. Mrejesho ni kwa TFF, wanaweza kutoa maamuzi leo kuhusu suala la Feisal au kesho, lakini masuala yote yamekamilika, watu wa majadiliano ya upande wa huku na huku yamemaliza. Kwa hiyo TFF wamesema watatoa maamuzi leo au kesho.
Mmefikia maridhiano
Tumefikia mwelekeo mzuri tu na majibu yote mtayapata kesho.
Kwa unavyoona, labda pengine nyinyi labda mnaweza mkawa na nafasi kubwa ya kushinda ama wapinzani wenu.
Mnapokuwa mnaenda kwenye mambo ya kesi huwezi kusema vipi, kwa sababu uamuzi wote wanao wao TFF, kwa sababu huwezi kujua vipi, kwa sababu maelezo ya TFF wamesema kama maamuzi yote ambayo yatatokea. Kwa hiyo kawaida ya kesi sio kama mpira. Mpira kuna kudraw, kuna kushinda, lakini kesi kuna mmoja lazima atakuwa iko down, mmoja atakuwa iko up. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya TFF. Kwa hiyo tuwasubiri kwenye chama chao cha mpira watupe jibu leo au kesho. Naamini kwa uwezo wa Mungu kwenye bai saa 6 kesho itakuwa imemaliza hii shughuli.
Tunaomba tuambie kama mwakilishi wa upande wa Feisal, changamoto kubwa ilikuwa wapi kwenye shauri la leo?
Changamoto kubwa kwa upande wa Feisal, kuna baadhi ya mambo nahisi ilikuwa hayaendi upande wa kwake sawa, na nafikiri aliweza kuyatolea maelezo mapema, lakini nafikiri upande wa mabosi zake walishindwa kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo na yeye akaangalia katika kifungu cha mkataba wake, kuna sehemu ambayo angeweza kupenya. Kwa hiyo bahati nzuri kagundua hapo, kwa hiyo akafuata mkataba na akaweza kufuata sheria ya mkataba inavyosema.
na amefanikiwa kupenya,
Siwezi kuliongelea hilo, nitakuwa nazungumza mambo mapema, ila tuwasubiri TFF watoe maamuzi, kwa sababu nikizungumza kitu nitakuwa nimevunja katiba ya TFF.
lakini kwa sura zenu mlivyotoka mmeonekana kama mmepenya.
Nikwambie kitu, kikawaida unapoenda sehemu yoyote unakuwa unajipa confidence, hata kama unahisi unashindwa, lakini lazima ujipe confidence, kwa sababu kama utakuwa huna confidence utakuwa unaweza kupata pressure ukadondoka au vipi. Unatakiwa ujiwe na confidence, hata kama hujui kuna kitu kibaya, unatakiwa unajiamini.
Lile cheko la Feisal watu wengi wamelitilia shaka, linamaanisha nini?
Mimi nahisi labda maelezo yalikuwa yanaendelea, mawakili walikuwa wanajibu, nahisi kuna vitu alikuwa anavigundua upande wake, nahisi, sina uhakika. Yaani alikuwa ana take advantage upande wake.
Mambo ni mazuri kwenu.
No, siwezi kusema mambo ni mazuri, ila nafikiri yeye alikuwa anajipa moyo. Nimejaribu kuzungumza hilo swala kwa mtu unatoa moyo, unaweza kujipa moyo hata kama kitu hakiende vizuri, lakini unajipa moyo.
Baada ya sasa Feisal ataenda wapi siku ya leo na kesho na kesho kutwa pia?
Nitakuwa niko naye mimi
Tumesikia kwamba kuna ofa nyingi zimetoka Uturuki, huko wapi, China,
kwa muda huu. Maelezo ya Feisal, anaamua atapumzika nyumbani Zanzibar kwa kipindi hiki sasa.
lakini dirisha dogo la usajili hivi sasa.
Yeye anaamua apumzike kwanza, hajazungumza, atapumzika kwanza.
Kwa kipindi hichi atapumzika.
Matamanio ya mchezaji husika ni kucheza wapi kwenye mwendelezo wake wa mpira?
Yeye maelezo yake anataka apumzike nyumbani sasa kwa kipindi hichi. Yeah.
Shukran.
Akae.